Mwa mwa mwa. Maji mwa mwa mwa.
Mradi huu tumeutekeleza mahususi kwa lengo la kuondoa changamoto ya maji katika maeneo ya Gombe Kusini. Eneo hili pia limekuwa na changamoto kubwa ya maji kwa muda mrefu, lakini tunashukuru kwamba kupitia utekelezaji wa mradi huu ambao na wenyewe umekamilika kwa 98%, wananchi sasa wa Gombe Kusini na wenyewe wameanza kupata unafuu kwa maana ya kuweza kupata huduma ya maji ambayo ni bora zaidi. Nafikiri na yenyewe mmejionea kwamba tumepita kwenye maeneo ambayo yameanza kupata huduma kupitia mradi huo, na wenyewe wametoa ushuhuda kwamba kwa kweli kupitia mradi huu mambo yameanza kuwa mazuri zaidi.
Mama kwenda kufata maji kwenye visima au kutumia maji ya mito ambayo iko jirani. Kwa hiyo muda mwingi anatumia kwenda kufata maji badala ya kufanya shughuli za uzalishaji. Kwa hiyo hii adha kubwa alikuwa anaipata mama hasa ambaye ndo anahudumia familia, aandae chakula, watoto wale na shughuli za usafi pia alikuwa anashindwa kufanya kwa uzuri, lakini kwa sasa naamini kabisa watakuwa na muda mzuri kwa sababu maji yameshafika eneo letu, hawatapata shida tena kwa ajili ya maji ya kutumia majumbani, kwa ajili ya usafi, pia kumwagilia bustani. Natoa elimu kwa wananchi wajiunge kwenye mfumo wa maji safi na salama, lakini pia kila mmoja kuwa mlinzi kwa mwenzake ili tusiharibu miundombinu ya maji, maana maji ni uhai kwa mwananchi.
Huduma zimekuja kwa wale ambao bado hawajaingiziwa maji, hawajaingiza maji kwenye nyumba zao, basi na washauri wafanye hivyo, kwa sababu huduma imekuja vizuri. Na kwa jinsi ambavyo tumeongea na watu wa mamlaka ya maji, wametuahidi kwamba huduma ya maji watahakikisha inakuwepo wakati wote, inakuwa ya uhakika. Kwa changamoto ile ambayo ilikuwa inatutesa sana ile, sasa hivi kwa kweli tunashukuru Mungu, tuseme kwamba ni kama tumejikomboa, maana tulikuwa tunategemea maji ya visima. Kuna watu fulani wana visima ndio tulikuwa tunanunua. Sasa hiyo ilikuwa ni changamoto sana. Au tunaenda kwenye kuna mfereji mmoja upo chini wanasema Ijombe pale, mnakuwa zaidi ya watu 100, foleni kubwa afu maji kidogo. Kwa hiyo ndio changamoto tulikuwa nao, lakini tunashukuru sasa hivi mambo yanaenda vizuri sasa hivi.
Maji Gombe Kusini. Mwa, mwa, mwa.